Ujambo mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu kwenye dawati la kimichezo hii leo ndani ya Mandai Online TV ili niweze kukujuza habari ambazo zimetikisa nyanda za kimichezo. Langu jina ni mwanamichezo mwenzako, kapteni wa benchi la ufundi, na habari kubwa katika soka hii leo hapa kwetu Tanzania bara ni mwamba Clatous Chota Chama kugomea mabosi zake kuelekea kambini nchini Uturuki, mahali ambapo klabu ya Simba toka Julai 12 wameweka kambi katika taifa hilo kujiandaa na msimu mpya. Kikosi cha kwanza kilichoelekea kambini, Chama alikosekana, ikazua taharuki kubwa, lakini leo wapo wachezaji wapya ambao walisajiliwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho, nao wameelekea nchini Uturuki, lakini mwamba haja kwea pipa kuelekea Uturuki. Kunani? Mandai Online TV tunakujuza habari hiyo kwa undani zaidi. Wakati huo mwamba Clatous Chama akiwapa heka heka mabosi zake, inaelezwa kuwa mabosi wa Yanga wako kwenye rada kali za kumnasa kiungo huyo mshambuliaji mwenye nafasi nyingi za kutengeneza magoli katika msimu wa 22-23. Ikumbukwe Chama ambaye ni mali ya Simba, huyu ni kinara wa asisti katika klabu hiyo katika msimu uliomalizika, msimu ambao ulikuwa sio wa mafanikio kwa klabu ya Simba, huku watani zao Yanga wakifanya vizuri kunako ligi kuu, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Kiungo huyo hakuwa kwenye msafara wa kikosi cha Simba kilichotimukia nchini Uturuki Julai 12, 2023 kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2023-24, jambo ambalo limezidi kuibua tetesi kuwa anahamia Yanga, huku hofu ikizidi kutanda kwa mashabiki wa Simba. Ahmed Ali ambaye ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba amesema kuwa ikiwa kuna timu yeyote inamhitaji na inahitaji huduma ya mwamba Clatous Chota Chama, inabidi ifuate utaratibu na wao hawana tatizo kwenye suala la kumuuza mchezaji yeyote yule. Ni habari ambayo Ahmed Ali aliizungumzia suala hilo, sakata la mwamba Clatous Chama kugomea kwenda nchini Uturuki. Lakini sasa leo vyombo vya habari vinaripoti kwamba mwamba amegoma kuelekea tena na kundi la pili nchini Uturuki. Je, kunani? Na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba hili nalo leo amelitolea ufafanuzi akiwa anafanya mahojiano na moja kati ya chombo cha habari hapa nchini kwenye kipindi maarufu cha michezo hii leo, ambapo amesema Chama kweli amebaki, hajasafiri na wachezaji ambao wanaenda Uturuki kuungana na wenzao kambini, na swala hilo lipo kwenye uongozi. Hali inazidi kuwa ngumu na tetesi zinazidi kushamiri kunako viunga vya Msimbazi kwamba Chama huenda msimu ujao akaungana na jeshi la wananchi Jangwani kuhakikisha kwamba anapeperusha bendera ya kijani na njano. Hii ni Mandai Online TV. Mimi ni mwanamichezo mwenzako, kapteni wa benchi la ufundi.